Mambo mbalimbali yakielezwa, akakutana na clip katika YouTube ikieleza, tena sio yeye, ni watoto wake, ikieleza mafuta mekundu na kazi inayofanywa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa ABALQAASIM Online TV, ABALQAASIM 6 TikTok. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na Dr. Sheikh ABALQAASIM. Niko naye hapa leo hatimaye exclusive maalum kabisa.
Na moja katika vitu ambavyo alisikia kwenye mfano ni alisikia mfano nimeutoa Zanzibar.
Kwa nini leo nimemsimamisha? Kwa nini leo nafanya naye interview? Ni kuweza kuzungumzia dawa maalum, lakini pia dua maalum ambayo imefanya vizuri katika mji wa Songea, lakini pia na mikoa tofauti ambayo Sheikh ametembea nayo.
Kuna mtu mmoja ana duka lake la spare hizi za magari, vitu yuzi hivi kwamba mafriji, mabegi, mabasi na kwenye gari, ana duka lake. Yule bwana alikuwa pesa hazioni, kila biashara anapofanya kwenye biashara yake hali ni mbaya, pesa hazioni.
Zilzala, dua ya Zilzala imefanya makubwa, dawa pia imefanya makubwa.
Alipokuja kuchukua mafuta mekundu pale kituoni, unajua ni kituo kikuu pale, kituo kikubwa, kila Jumamosi kama hivi wanakuja watu
Siri ni nini? Kwa nini Zilzala? Watu wa Songea kwa nini wanaizungumzia sana Zilzala? Shekhe yupo hapa atatupa majibu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
mpaka 1,000, 1,500. Ni kama vile
Kheri kabisa.
alhamdulillah.
kibanda pale kila Jumapili asubuhi wanakuja watu
Kuna sura yenye nuru na tabasamu.
Nuru ya zilzala, nuru ya dua zilzala.
mpaka 2,000. Ukiingia mtandaoni utaona wanakuja kwenye dua tu kwa ajili ya kulia na Allah.
Sisi kazi yetu ni dua. Kila tunapopata fursa ya kuwafanya watu dua wakafanikiwa, kwetu huwa ni nuru na la nuru.
Basi yule bwana alipochukua mafuta haya akaenda akachanganya na maji, akapiga deki katika
Naam.
Tuizungumzie Zilzala kwanza, dawa, baada ya hapo tujue dua.
ile ofisi yake, na mengine akanyashia nyashia katika baadhi ya bidhaa zake.
Zilzala imekuwa maarufu sana Songea, lakini pia miji tofauti tofauti, na wale ambao walikuwa wakipiga simu na kuipata kutokea nchi tofauti tofauti.
Amefunga usiku, amekwenda kulala. Asubuhi anaingia ofisini kwake, anamkuta paka mweusi amekufa juu ya stoo yake ile ya kuwekea fedha, amekufa.
Zilzala ina ukubwa wa aina gani ambayo yule ambaye bado hajaipata na ameikosa, mpe faida kidogo Zilzala, lakini pia wale ambao wenye maradhi tofauti tofauti, maradhi sugu, Zilzala inaenda kumsaidia vipi?
Sasa mkatausi ilikuhadithia wenzetu familia yake walipousikia wakasema, na hiki chumba chetu tunaweza tukakitumia, hebu twendeni kwanza, alau tupate hayo mafuta, basi yanaweza yakawa na msaada kwetu.
Naam, zilzala ni dawa na ni dua maalum. Jina lake tu inaitwa zilzala.
Kweli walipofika haya mafuta, chupa moja kama hii ambayo Sheikh Sharifu atawaambia ninyi, atawapa usaidizi wa shilingi 10,000 tangu juzi amewaandaa, jana amewaandaa, na kabla ya hapo nadhani imeandaliwa chupa moja inauzwa shilingi 20,000 ya Kitanzania.
Manake zilzala ni aina ya mtetemeko. Dawa hizi mtu anapokuwa anazitumia, kwanza zinakwenda kutetemesha maradhi aliyonayo ndani. Unajua mtu yoyote anapokuwa na matatizo, kuna aina tatu ya kumtibia. Kuna dawa za aina tatu. Kuna dawa kazi yake ni kuondoa tatizo.
Nimeambiwa kwa shilingi 10,000 ya Kitanzania. Lakini labda ni kwa sababu amekaa sana Songea na sasa anahitaji kuondoka, ameamua kutoa kama zawadi na kumbukumbu ambayo itawafanya wamkumbuke vizuri.
Kuna dawa kazi yake ni kufichua tatizo. Na ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akawatumia dawa fulani, yale maradhi alionayo yakapanda zaidi. Ile imekwenda kuleta tafrani ya lile tatizo, kwenda kulifumbua tatizo.
Yakachukuliwa mafuta haya, yakaenda yakachanganywa na maji, yakapigwa deki katika kile chumba na mengine yakamwagwa mwagwa.
Alafu kuna dawa ya kulituliza tu tatizo. Yaani ndio maana kuna wakati unaumwa kichwa, unasema unachukua painkiller. Painkiller ile ukichukua maana yake inakutuliza tu, lakini haikutibii.
Chumba kilikuwa wazi sasa, hakina kitu chochote, maana yake yakamwagwa mwagwa mafuta yenyewe, sababu kuchukuliwa chupa takriban tatu, moja ikatiwa kwenye maji, nyingine yakamwagwa mwagwa yenyewe.
Lakini ziko dawa zitakutibia. Sasa zilzala inapiga sehemu zote tatu, na ndio maana ikaitwa zilzala. Maradhi ya kishetani, maradhi ya kichawi na maradhi ya kawaida ya kibiology, inafanya kazi ya kutibua maradhi, alafu kuyapoza maradhi, alafu kuyaondoa maradhi, ndio ikaitwa zilzala.
Alhamisi watu wako pale wanashuhudia. Basi ilipofika ile mida, yule kiumbe ndo anataka kuja mwanzo palisikika kama mshindo hivi, yani kama kuna kitu kama kitofali kimeangushwa.
Lakini zilzala hii ina na dua yake. Kwa mara nyingi mtu akiipata dawa tu tunamfanyia na dua maalum.
Baada ya hapo wakauona moshi unatoka kutoka katika sakafu tu hivi, moshi unatoka unakwenda juu unapotea.
Kama unavyoona leo waumini wamekusanyika hapa, tuko Songea, lakini watu wameshapata dawa zao. Baada ya kuona manufaa makubwa zile dawa, wakawa wanashiriki sasa katika dua maalum ya zilzala, kutikisa matatizo ulionayo, lakini kuwatikisa watu wanaokufanyia ubaya.
Lakini mpaka wanamaliza siku ile hawakumuona yule kiumbe kwenda pale kupeleka chochote. Wakaenda wakachukua zile fedha, ni fedha halali kabisa, yamepigwa vizuri kabisa, na zilikuwa nyingi wakati huo, maana kutoka katika ile 30, kwa sababu alikata takriban
Wachawi, wanga, mashetani wanatikiswa na zilzala. Naam.
Hiyo ni faida mojawapo.
mwezi, kila muda zinawekwa 10 10, anapunguza kiwango kila siku, zaidi ya 200,000 na kitu wamezikuta pale.
Sasa kuna wale ambao wamekosa shekhe, wanaupata, yani wanaweza kupata vipi hizi Zilzala?
Ni fedha kabisa halali na zinatumika.
Kwanza watufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, wataona tunaitoa wapi, tunaipeleka wapi na inapatikanaje.
Sasa nini kilitokea? Ule moshi hapa ndo ukapewa siri, tutakavyoweza kutumia mafuta haya.
Lakini pia wanaweza wakatumia namba zetu za simu ambazo ni 0713 20 50 10, 0658 20 50 10 na namba nyingine ambazo zinapita hapo kwenye mtandao.
Majini kawaida yao wanaingia katika miili ya watu, wakiingia katika miili ya watu wanafanya makosa. Jini yoyote anayekaa katika mwili wa watu hana haki ya kufanya hivyo.
Watutafute Dar es Salaam, Zanzibar na mikoani na nje ya nchi.
Sasa anatolewa Qur'ani, anapewa dawa mtu. Sasa yule jini jeuri mno, akianza kuingia, wanazuoni wanasema inajuzu kuuawa, yani auliwe, kwa sababu wao hawana haki ya kupanda au kukaa katika miili ya watu.
Hata kama wanaishi Marekani wapi, tutakutumia. Lakini mimi nashauri sana katika dawa ambazo binafsi nimewahi kuzitengeneza zikaleta matokeo mazuri kwa watu, basi zilzala sitaki kuipa namba moja, lakini siishushi chini ya namba tatu, kwa sababu ni dawa ambayo mimi mwenyewe binafsi imeniletea majibu kwa watu wengi.
Sasa kitu pekee ambacho kizuii mumkin kina uwezo wa kumfanya jini auawe ni mafuta mekundu. Kwa hivyo ukiona ule moshi umetoka, kwa sababu jini anapokufa mwanadamu anasababisha kuona, anaona moshi, kwa sababu jini aliumbwa kwa moto.
Kwa sababu kuna dawa nyingine ukitengeza umewapa watu 10, watano ndo wanakuambia wamefanikiwa. Lakini zilzala nikiwapa watu 10, 8 wote wamefanikiwa, kwa wawili tu hawajafanikiwa.
Hata kama unatembea barabarani hivi ukaenda sehemu hakuna moto, hakuna kitu, lakini ukaona moshi, maanake kuna jini hapo amekufa, ametokwa na roho yake.
Hata dua ya zilzala tukimfanyia mtu kwa matatizo mbalimbali, kwa mfano nyumba ina matatizo, watu hawalali, mandoto mabaya na nini, ukifanyiwa dua ya zilzala mara nyingi ina majibu.
Kwa ukiona ule moshi, maanake jini huyo ameuawa. Kwa hivyo yule kunguru aliuawa, na baada ya hapo watu wakaendelea kutumia kile chumba vizuri kabisa, bila lawama, bila dhiki ya aina yoyote.
Kwa hiyo nawashauri watu waliokwama, watu wenye nuksi, watu wenye maradhi ya siri ndani ya matumbo yao, watu ambao hawajapata watoto kwa muda mrefu, watu ambao wamelala na maradhi muda mrefu kitandani, kuna biashara wanataka ifanyike haiendi.
Sheikh Sharifu amewaletea zawadi hii, lakini uwezo wake na nguvu yake, hana uwezo wa kusema alete mafuta mengi ati kila mtu yamtoshe na kila mtu apate.
Yuko mama hapa kanifata leo ananiambia, shekhe, walikuwa na nyumba yao, nyumba tano zinauzwa kwa pamoja mtaani, ziko tano.
Hapana, anafanya kwa ule uwezo ambao anao. Kwa hiyo kuna kimfuko kidogodogo kimebeba machupa kadhaa.
Tajiri anazitaka zote. Tajiri kanunua tatu kaacha mbili.
Hizi mbili zote ni za kwao, zinawahusu.
Kiko hapa mbele yake, na haya ndiyo atakayoyagawa kwa watu.
Lakini walipotumia Zilzala, tajiri karudi tena kafika bei kubwa kuliko zile tatu alizonunua, na ameshazichukua hizo nyumba tayari.
Jana kama sio juzi, nilikwambieni hapa, wengine mnalala katika majumba, mnaona hali tafarani, asubuhi mmeamka, watoto wenu wamechanjwa chale sehemu tofauti za miili yao,
Na huyo mama inshallah nataraji anaweza kufanya interview wakati wote ule, watu watamuona anavyozungumzia kuhusu dua ya Zilzala.
Umezungumzia dua ya Zilzala kwa huyu mama ambaye imeenda kumfaidisha katika hii nyumba.
wengine mmeamka mmenyolewa vishilingi, hata watoto uchawi wa kuwanyoa watoto katika vichwa vyao au kuchanja chale, unaamka mnachale, zinakukuta zinawasha, unaitwa nafi.
Labda sasa kuna wale watu ambao wana magari, wana biashara, niseme kampuni. Hii pia inaweza ikawasaidia Zilzala dua ama Zilzala dawa.
Huu ni uchawi ambao watu wanaufanya kama kafara katika makundi yao ya kichawi kwa ajili ya kumtia mtu nuksi, na wao wanaendelea kupata vyeo na kupata utukufu kule.
Moja katika changamoto walizonazo watu ni kukosa kufanya biashara kwa wakati. Kwa mfano, una duka lako, unakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni hakuna mteja anayepita, au unafanya biashara lakini pesa uzioni, au pesa zinaingia lakini unavozitumia sasa wala hujui unatumiaje.
Sasa yanatokea matukio ya namna hiyo katika maisha yenu, maana yake watu wanacheza na zile nuru mlizokuwa nazo. Chukua mafuta haya mpake mtoto wako katika mwili wake wote kabla hajalala, mpake kidogo kidogo, alafu muache.
Kuna watu wanataka wana focus ya kufungua biashara, mawazo yao hayatimii. Mtu akipanga, bwana, nimepata 200,000 nitaenda kununua nyanya, vitunguu na miogo niuze, lakini akipata 200,000 kuna tatizo linatokea, linahitaji 200,000 itumike kwa lile tatizo.
Lakini pia mnaona kwamba katika mazingira yale biashara yako unaifanya, unachanganya na maji, unakwenda katika shughuli yako ya biashara, unakusudia benki pale, unakuta au biashara yako wewe ni ya
Unapata 50,000, unapata 20,000, mtoto wako unaambiwa akapata tatizo fulani, au mke wako au mume wako akapata tatizo fulani.
unagusagusa vitu, hivi unayapaka wewe mwenyewe, unajitengenezea nuru wewe mwenyewe.
Ile pesa badala ya kuifanyia lile jambo, wewe unaifanyia katika jambo lingine.
Mwingine maalum nuru wewe mwenyewe.
Kisha unaweza ukajisifu ukasema, nashukuru Mungu nilikuwa na hela, lau kama ningekuwa sina hela ingekuwaje?
Lakini pia una shamba lako, ukilima namna yanavyostawi unasema mashallah, mwaka huu kwangu.
Kwani hiyo hela wewe uliiweka kwa kazi hiyo? Hukuiweka kwa kazi hiyo, lakini imetokezea umeitumia kwa kazi ambayo hukuitarajia.
Lakini katikati kinatokea kitu labda au kiazi, unakuwa mtu wa mikosi na kutaabika na kuteseka.
Sasa Zilzala inaondoa nuksi na mitihani kama hiyo, inshallah, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Chukua mafuta haya, changanya kwenye maji, nenda kamwage katika pembe nne za lile shamba lako, huku ukitia nia.
Kuna watu wengi wanaweza kujiuliza kichinjo kimeingiaje? Labda pia kuna watu unajua fikra tofauti tofauti. Kichinjo, kwa nini wamechinja?
Wallahi, kama kuna mwanadamu atafanya nadhari na nadhari huwa anafika katika hilo shamba lenyewe, Mwenyezi Mungu atakuonyesha na utakuja
Hebu tuambie kwa nini mmechinja na tafsiri ya kuchinja iko wapi, na wale ambao wasiofahamu maana ya kichinjo.
Tumeambiwa na Qur'ani, wafadainahu bidhibhin adhim.
kushuhudia maajabu ya Allah katika maisha. Lakini wale wanaochezewa kwenye majumba yao, nimesema kama umefanikiwa kuingia kwenye dua leo, hii dua itakupa ulinzi, mtu hawezi kukufanya chochote.
Nabii Ibrahimu aliokolewa mwanaye asichinjwe kwa kichinjwa kitakatifu. Kwa siri ya kichinjo, kichinjo kinafanya kazi ya kuokoa.
Basi ukirudi nyumbani na mafuta haya usiku kabla ya kulala, yapake katika nyusi za macho yako yote, nimekwambieni paka, wallahi lala nyumbani kwako.
Watu waliofeli kwenye mambo wanaokolewa na kichinjwa, ndo wafadainahu ni fidia. Lakini pia Qur'ani inaeleza inna atainaka alkauthar faswalli lirabbika wanhar, sisi tumekupa kheri nyingi, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje.
Akija mtu kukuambia, akija mtu kukushauria, utaamka live bila chenga na utamuona Korogwe binti anaitwa Fatma ameamka hivi na akamuona bibi yake mzaa mama live kabisa.
Ukichinja kinatokea nini? Inna shaniaka walabtar, yale yanayokuudhi yanaondoka. Kwa ndo maana Zilzala dua tunapenda kuiambatanisha na kichinjwa, na sio dua ya Zilzala.
Wewe chukua paka na utamuona na uzuri, kwa sababu itaingia katika dua ya kafara ya kuchinja hii.
Tunazo dua nyingi, tunao dua alwiqaya, tunao dua zabania. Hivi karibuni tunakwenda kuifanya dua zabania, ni dua nayo kubwa sana, zabania ya kutuma viumbe wa Mungu kwenda kukusimamia katika jambo lako.
Ukimuona hatokuwa na uwezo wa kufanya chochote kile. Lakini kuna watu mnaota hapa ndoto mnafanya jimai, maana yake mmezidiwa, mmeathiriwa na mashaitani wa mahaba.
Lakini tunayo hiyo dua ya Zilzala. Kwa dua zetu sisi zote takriban tunapenda kuweka kichinjwa kwa sababu hizi nilizozieleza hapa.
Mnaota mnafanya jimai na waalimu wenu mashuleni, mnaota mnafanya jimai na vijana mtaani.
Kuna wale waliokuwa nje ya nchi mikoani wanatamani sasa kujiunga na wao katika dua.
Ukiota unafanya jimai na mtu unayemjua wewe umeathiriwa na sheitani anaitwa ashiku minal jinni, na ukiota unafanya jimai na mtu usiyemjua umelala, amekuja mzungu, amekuja mchina, unafanya naye
Je, kuna mtu anasema mimi niko mkoa fulani, je, nikisema nitie nia niombe dua au nichangie katika sadaka zangu, je, mtu aliyekuwa mbali dua inaweza kajibiwa na kujiunga katika dua hizi?
Sio ndani ya mkoa tu wa Tanzania, tumeshawafanyia watu dua wako Marekani, wako Switzerland, wako India.
jambo, unaenjoy mwenyewe, wewe umeathiriwa na sheitani anaitwa Mutami. Mashaitani wote hawa wanakuletea nuksi, mikosi, wanaondoa kupitia kwako.
Kuna mtu alikuweko India, alikuwa kila akiingia darasani anasoma kule, yule mtoto kila akiingia darasani damu za pua zinamtoka kila akiingia darasani.
Chukua mafuta haya, mafuta haya utaenda nyumbani usiku kabla ya kulala, wewe ambaye unaota unafanya jimai, utajipaka kwenye mwili wako vile viungo vya kutawadhia, yani katika mikono, katika uso, katika miguu, paka maeneo hayo, alafu hakikisha umejipaka pia katika matundu saba aliyokuwa nayo mwanadamu.
Na wako hawa watu wakitaka mtaweza kuzungumza nao. Tukafanya dua sisi tukiwa Tanzania, tukamwambia tutia nia kule, basi Mungu akaja, tunamaliza dua na zile damu zimekata na hazikutoka mpaka leo. Na kuna watu walikuwa hawajapata zile permit za kuishi Marekani wapi. Unajua kuna watu wanakwenda kutafuta maisha nje, alafu zile permit zinasumbua.
Hakuna ambaye anaweza kuwa mgeni kwenye jambo hilo, kila mtu anafahamu.
Tunafanya dua, kesho yake anapigiwa simu, anaitwa tayari permit ziko sawa.
Pua ziko mbili, kwa maana ya matundu mawili, masikio na hii huku na huku mawili hayo yashakuwa manne, mdomo inakuwa tundu la tano, alafu lile pale paka.
Kuna watu walikuwa wanaumwa kitandani, wako nje ya nchi, mikoani, basi tunawafanyia dua wanafanikiwa. Kwa hiyo yoyote, popote ulipo, unaweza ukapiga simu namba hizo hapo, tukakupa utaratibu wa namna ya kushiriki ikiwa uko mbali ya nchi ama ya mkoa wa Tanzania wa Dar es Salaam.
Baada ya kumaliza kupaka, lala zako. Jini yoyote anahitaji kuja kukutendea hatoweza
Nikushukuru.
Asante, shukrani.
kuja.